Wa mwisho.
Kitinda mimba.
Kabisa. Umepatia. Habari za saizi waandishi wa habari, nafikiri awali ya yote ndugu zangu wamepita, wana Msimbazi wamezungumza. Lengo na dhumuni la kuwaita hapa ni kuhusiana na mechi yetu ya tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas ambayo itapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa mida ya saa 10 kamili za jioni. Tupo hapa kwa ajili ya hamasa ya mashabiki wenzetu. Sisi ni wachache, na usione kwamba haukuwa sehemu ya kuzungumza ukaona umetengwa, ni sehemu tu, na tunaifahamu thamani ya kila mshabiki wa Simba, na ndio maana tumechukuliwa baadhi na kuja kuwawakilisha. Hii ni heshima ambayo tumepewa mashabiki. Kwa hiyo ni jukumu letu, na siku zote watu wanasema kila kwenye timu kila mtu ana majukumu yake. Jukumu la shabiki ni kuhakikisha anakwenda uwanjani kuisapoti timu, na hilo ndio jukumu letu kama mashabiki. Tumepokea tuzo hii. Tuzo haimuhusu kiongozi yoyote wa Simba, inawahusu mashabiki wa Simba. Utakuwa ni mtu wa ajabu sana kama tarehe 25 utakaa nyumbani kwa sababu ambazo si za msingi na kuacha kwenda kuishabikia timu yetu. Tumepitia kipindi kigumu, na ukiwa mkubwa lazima upitie madhira na lazima uwindwe, na hiyo ni kawaida siku zote, timu kubwa lazima iwe hivyo. Lakini sisi mashabiki tunapaswa kuonyesha ukubwa wetu. Kwa nini tupo hapa? Kwa nini tumepokea tuzo kutoka kwenye shirika la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF, shirikisho la mpira.
Shirikisho
Huo unarekebisha kidogo, usiniache mwenyewe nitapotea.
shirika la vyakula.
La mpira. Kwa hiyo ni jukumu letu, na niwape hii mashabiki wa Simba. Sisi tuseme Simba kwanza, alafu mengine baadaye. Maana yetu ni kwamba kwa namna yoyote ile, kwa hali yoyote ile, tutakwenda popote, tutaifuata timu yetu na tutaisupport kwa namna yoyote. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wewe wa ajabu eti ubaki nyumbani kwa sababu ya vitu ambavyo vimepita. Ndio maana anasema Simba kwanza, mengine baadaye. Timu haiendi kwa viongozi, timu haiendi kwa wachezaji peke yake. Wachezaji wetu wanajua namna ambavyo tunapitia madhira makubwa, lakini pia tutakwenda kuwaonyesha kwamba sisi huwa tunatimiza majukumu yetu, kwa maana tutafika uwanjani. Kwa hiyo wao watakaa chini na kujiuliza kama hawa watu tuliwaumiza, lakini leo wamefurika kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ni haki yetu kuwapa furaha, ni haki yetu kuhakikisha kwamba wanaondoka hapa wakiwa na alama tatu. Kwa hiyo wao wenyewe watakaa na kujiuliza, sisi hatutaki kuharibu historia yetu, sisi hatutaki kuharibu pati yetu. Tayari sisi ni mashabiki bora barani Afrika na tutalidhihirisha hilo tarehe 25. Tutawaonyesha wachezaji wetu, tutauonyesha umma, tutaionyesha Tanzania na Afrika kwamba Simba Sports kwenye upande wa mashabiki ni uelevu na ni wasikivu, na huwa tunatimiza majukumu yetu kwa wakati. Na tarehe 25 ni lazima tuujaze uwanja, na ni kawaida, na mashabiki wa Simba ni wasikivu sana. Yaani kwenye swala la kutimiza majukumu yetu ni swala ambalo sisi hatuna mashaka nalo. Kwa hiyo tuendelee kukata tiketi. Kama bado hujakata tiketi, huu ndio wakati wako sahihi wa kukata tiketi. Usije ukasubiria siku ya tukio ukapigwa pale nje kwa Mkapa, watu wakaanza kukwambia tiketi 5,000 inauzwa 10,000. Achana na hizo habari. Tayari vituo vimetangazwa, tayari tiketi zimeanza kuuzwa muda mrefu. Endeleeni kukata tiketi. Wachezaji wetu, hili ni ombi kwetu na sio ombi. Tunawaomba kwa namna moja ama nyingine. Sisi tutakuja uwanjani kwa sababu hatuwezi kukataa kuja uwanjani. Yaani hiyo ni haki yetu na jukumu letu sisi mashabiki. Lakini hata nyinyi mnapaswa kuona ule wingi wa mashabiki 60,000 ambao wamejaa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wanakuja kuwashangilia nyinyi. Mshahara wa shabiki ni furaha. Shabiki anataka furaha na timu yake, enjoy, aburudike, apate matokeo mazuri, arudi nyumbani mambo mwelele. Na kwa kila aina ya tukio ambalo tumelipitia na madhira ambayo tumeyapitia, lakini mashabiki wa Simba ndo tunaongoza kwa kuvaa jezi mtaani. Hiyo inaonyesha tuna mahaba kiasi gani na timu yetu. Haya si mapenzi, sisi Wadigo tunasema tuna mahaba.
Haya ni mahaba, na wachezaji wanapaswa kufahamu kwamba mashabiki wetu ni watu wenye mahaba na Simba, na nawahakikishia tutakwenda kuujaza uwanja wa Mkapa. Tiketi wana Msimbazi watanunua, kwa sababu hawana namna yoyote ya kusababishwa wao wasiende kuishuhudia Simba yao. Simba hii ndio Simba ambayo tunaishi, ipo kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo utakuwa mtu wa ajabu ukiacha kukata tiketi. Sasa unaisusia Simba, unamsusia nani? Yaani Simba ndo sisi mashabiki ndo wenye timu. Ukiangalia kwenye asilimia za umiliki wa timu, sisi tuna asilimia 51. Kwa hiyo sisi ndo wamiliki. Kwa hiyo sisi wamiliki tena tuitelekeze timu yetu ni kitu ambacho hakiwezekani. Wana Msimbazi ni wasikivu, waelewa, na ninaamini watakata tiketi na watawaonyesha watu kwamba sisi tuna mahaba ya dhati na timu yetu. Hakuna kitu chochote kitatuzuia sisi kuacha kwenda uwanjani. Kwa hiyo tukutane Jumamosi pale Benjamin Mkapa Lupaso saa 10 kamili za jioni. Mnyama ana jambo lake na mnyama atakwenda kuonyesha.
Simba iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba, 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 iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba. Yo mashabiki bora Simba tumechukua, mashabiki bora Simba tumechukua, na siasa Afrika tumejua, kauli mbiu yetu Simba tukaujaze uwanja taifa, tukaujaze baba uwanja taifa.
Awali ya yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tena tumekutana hapa. Nashukuru sana wanahabari, mmeonyesha mahaba, mapenzi ya dhati kwa timu yetu ya Simba Sports. Nikiwa kama almaarufu kwa jina la mzee wa mipasi milioni, mipasi mingi mingi, wa mipira sapeda, sijui pira Zuchu na nini. Kwa kweli nimefarijika kuelekea katika mechi yetu ya Jumamosi na ASEC. Ni mechi tafu, mechi nzito, lakini nikiwa kama shabiki ambaye naifuatilia sana timu yangu na nikiwa kama na baadhi ya mashabiki ambao wengi huwa wananielewa kwa kile ambacho nakiongea. Nilipata bahati jana ya kwenda kambini kwenda kuona kikosi changu ambacho kitakuwa kinapambana kuelekea katika mechi yetu na ASEC. Kwa kweli jana nimefarijika mno, nimelala vizuri mno, nimeona kila mchezaji anapambana kwa jasho na damu. Kwa kweli nimefarijika sana, na kila mchezaji niliokuwa naipata bahati kuongea naye ananiambia pasi milioni yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, amini usiamini, ASEC hatoki. Tunajua mmeumia, lakini sisi tumeumia sana. Nimeongea nao sana vitu vingi, kwa kweli nimefarijika na wamenitia morali. Kuanzia jana nilianza kula ile kisawasawa baada ya kuona kikosi changu jinsi kila mchezaji jinsi alivyokuwa anajituma. Kwa kweli nilifarijika mno. Target yangu, wana Simba wakae waelewe kwamba Simba sisi ni timu kubwa barani Afrika na ukubwa wa Simba utaonekana siku hiyo ya Jumamosi. Kwa kweli tumejipanga, tuko sawa sawa. Hiyo ni kwa wachezaji, na sisi mashabiki tuonyeshe, sababu sisi mashabiki ni wachezaji wa 12. Kwa imani kwa mashabiki wa Simba Sports wale wanaopenda mpira. Unajua sisi mashabiki wa Simba tunaupenda kwanza mpira, afu mengine huwa anafuatia. Na imani kabisa tuonyeshe ukubwa wetu wa Simba Sports, tujae kwa wingi uwanja ule kama kawaida yetu. Sisi ndo wakae waelewe ule uwanja, sisi ndo tuliofanya ukarabati. Ukarabati mkubwa umefanyika na Simba Sports, tumeleta marais wengi African Football League, nafikiri watu wameona mashabiki tulivyokuwa tumejazana. Sasa mimi nachoomba tu mashabiki wa Simba Sports tujazane kwa wingi, tupige uzi wetu mwekundu aiza mweupe, lakini mwekundu ndio ule wenyewe ule kisawasawa. Tuje kwa wingi, tuje tuisupport timu yetu. Wachezaji wameniomba, bwana mzee wa mipasi milioni, jitahidi mashabiki waje kuisupport timu yetu. Kwa kweli mimi nachoomba mashabiki waje kwa wingi, tuje ule tuwaonyeshe watu kwamba ukubwa wa Simba uko wapi. Na na imani watu hawatuamini macho yao jinsi tutakavyojaa ule uwanja, tutakuwa tuko full house. Sababu ule uwanja sisi ndio tumeuasisi mpaka tukaupa jina la Lupaso. Kwa vile Benjamin Mkapa mwenyewe katoka Lupaso na sisi Lupaso, na mimi ndio muasisi wa lile jina la Lupaso. Kwa hiyo nachowaambia waje kwa wingi, Lupaso ni uwanja wetu, wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Tutaangalia tupige pira la aina gani, aidha zuku mselebende au tupige pira kimulimuli, tutaangalia au watu njata njata au nini. Target yetu ni kupata matokeo mazuri, alama tatu na magoli ya kutosha. Kwa hiyo nachowaambia watu wana Simba wenzangu, Tuje kwa wingi, tuje kwa wingi, tukate tiketi kwa wingi. Mzee wa mipasi milioni, mimi sina wasiwasi na yote, na enjoy na fly kutokana na maelezo ya wachezaji wangu jinsi jana wamenitia morali wa hali ya juu sana. Kwa kweli nimefarijika sana, sina mengi kivile ndugu zangu. Ya mengine nawaachia mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tuje kwa wingi tuijaze Lupaso. Sina mambo mengi mengine, tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah.
Wesiache Simba dume peke